Mwanadamu vipi?
Safi.
Umetulia? Ulikuwa unafikiria namna ya kupokea salamu au?
Ndio hivyo hivyo.
Imekuwa ghafla.
Ghafla.
Maisha ya Azam FC vipi? Umerudi tena hapa.
Alhamdulillah, Mungu tu anasaidia.
Kila kitu kinakwenda vizuri.
Mungu anajalia.
Mbona kama kinyonge sana Adamu Adamu?
Hamna, sio kinyonge. Mimi bwana niko fresh tu. Mimi niko fresh, Mungu anasaidia. Mambo yanaenda. Tunaendelea kupambana tu kila siku.
Msimu uliopita uliondoka Mashujaa ukiwa na goli zako 9, lakini toka umefika Azam FC upatikanaji wa nafasi kwako umekuwa ni mgumu sana. Nini shida?
Nafikiri ni kipindi tu cha mpira, kwa sababu kuna timu nyingine nilikuwa nacheza napata nafasi, kuna watu walikuwa hawapati kutokana labda na mifumo mwalimu alikuwa nayo, au unajua kila mwalimu anakuwa ana mfumo wake, labda ana chaguo lake, unajua. Naweza mkawa wote mnacheza vizuri, lakini kuna mmoja lazima atakuwa anaanza labda. Na ukiangalia timu yetu imeshinda mechi kama 4 mfululizo sasa. Kwa hiyo sidhani kama mwalimu anaweza kuchange yani hivyo. Lakini naamini tutapata nafasi tu tunapoelekea nitafanya vizuri.
Na kama mchezaji unapokuwa hupati nafasi na umetoka kwenye timu ambayo ilikuwa inakutegemea kama mshambuliaji, hii inakuwa inakuumiza kiasi gani?
Inaumiza, lakini kikubwa ni kuitakia timu kwanza ishinde, unajua. Ila kwa wewe kama wewe mchezaji inakuumiza kwa sababu unahitaji ufanye zaidi ya msimu uliopita. Yaani lazima ni ufikirie ni kufanya zaidi msimu unaokuja zaidi ya msimu ulioisha. Kwa mfano nilipokuwa Mashujaa, msimu huu nilitegemea nifanye mazuri zaidi ya Mashujaa. Kwa kama nafasi inakuwa haipatikani, mimi kama mimi lazima iwe inaniumiza. Lakini uzuri timu yangu inashinda, kwanza naangalia timu yangu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo naamini itapopatikana nafasi nitafanya vizuri.
Labda ukikaa ukizungumza na wachezaji wenzako, kikubwa ambacho labda mnazungumza ni nini, hususan katika nafasi yako ambayo unacheza?
Tunazungumzia vitu vingi. Tunashirikiana uzuri katika timu yetu, tunasapotiana, tunaambiana. Kwa hiyo hata wenzangu ambao pia wamenizunguka na wananifahamu, wengi wanajua mimi na uwezo. Kwa hiyo ni muda wa time tu. Na hata wenyewe pia wakinishauri wananiambia, mwanangu subiri, muda utafika utafanya. Na tunaamini utafanya kila ambacho unacho. Kwa hiyo nakuwa nafarijika yani, na najua kabisa kwamba ninacho kitu, kwa sababu kama wenzangu pia wanaweza kukiona, ina maana ninacho.
Sawa. Nini sasa ambacho unakifanya cha ziada kuweza kuhakikisha kwamba unapata nafasi?
Na kwanza na maintain kile ambacho nilichokuwa nacho, huku nikiendelea kufanya mazoezi na kujiandaa muda wote, ili hata nitapokuja kupata nafasi nisiwe niko chini, niwe niko level moja na wale ambao wanacheza. Kwa hiyo huwa najiandaa kila wakati na maintain kile ambacho ninacho.
Adamu Adamu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu katika ligi kuu. Unapopata nafasi ya kwenda kucheza na wachezaji ambao wanakuja wa kigeni, ni kitu gani ambacho huwa unajifunza sana kutoka kwao?
Jinsi tu tunavyoishi tunajifunza vitu vingi, kwa sababu kila mchezaji huwa ana uwezo wake na ana silaha yake. Kwa hiyo ni lazima ujifunze, ujue mwenzako ana uzuri gani na ana madhaifu gani, ili kama at least unacheza pia namba moja, ili uweze kupata nafasi lazima wewe uangalie mapungufu ya mwenzako uweze kuyafanyia kazi ili wewe uweze kufanya vizuri.
Nakumbuka nishawahi kuzungumza na wewe nikakuuliza kuhusiana na mchezaji ambaye anakuvutia sana katika ligi kuu. Bado ni Bacca yule yule au kuna mwingine amekuja kuziba nafasi yake?
Bado Bacca ananivutia, ila wapo wengi, ila Bacca ni kwa nafasi yake ananivutia kama mlinzi, ananivutia, anafanya vizuri.
Na kwa washambuliaji kwa sasa,
Kwa washambuliaji kwa sasa ni Faisal tu. Kwa sasa Faisal.
kwa nini Faisal?
Kwa sababu sasa hivi anacheza nafasi ya ushambuliaji, anacheza namba 10, kwa hiyo anafanya vizuri, asipofunga kama sasa hivi unaangalia mechi ngapi amecheza na assist. Kuna mechi moja amepiga assist 3. Kwa hiyo anafanya vizuri kwa sababu sio anafunga tu, yani unajua ili utimie kuwa mchezaji au utimie kuwa mshambuliaji lazima uweze ku create space kwa ajili ya wenzako waweze kufunga au kuwatengenezea wenzako nafasi za kufunga na timu yako kupata matokeo. Kwa hiyo naona kwa yeye anafanya vizuri.
Na ni kitu gani ambacho pengine huwa unakipenda sana kutoka kwa Fei Toto? Maana naona wachezaji wengi huwa wanamtaja, lakini ni wachache sana ambao wanaweza kusema kwamba Fei ana kitu hiki na hiki.
Anajua sana mpira. Anajua mpira, ana skills, ana kila kitu yani Fei, anajua. Mtulivu, anajua yani anachokifanya pia anakijua.
Kuna chochote ambacho unakichota kutoka kwake?
Ya, naona ni kuna vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, yani sisi tunajifunza muda wote. Kwa hiyo unaangalia kizuri anachokifanya mwenzako unachukua, kibaya unamwachia mwenyewe au unamwambia bwana hichi sio kizuri.
Kwa kipindi ambacho unapata nafasi kuingia, ni kitu gani huwa unakizingatia sana?
Kwanza naangalia timu yangu iko kwenye nafasi gani wakati naingia na inataka nini kwa muda huo, na mwalimu na yeye ananiingiza ananiambia anataka niende nikafanye nini. Na kingine ambacho nakiangalia mimi kama mchezaji, lazima kila ninapoingia na niangalie nafasi yangu niweze kufunga ili niweze kuonyesha kile kitu ambacho ninacho au nina uwezo nacho. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo naviangalia.
Ni mechi gani mpaka sasa ambao unaikumbuka ilikuwa ya jasho na damu kweli kweli, afu ukaambiwa bwana, hebu ingia uwanjani?
Msimu huu mechi ambayo nimeingia mechi nyingi, ila mechi nyingi ambazo nimeingia tumeshinda. Nyingine sijaingia kabisa, nimekaa benchi mwanzo mwisho na tumepata matokeo hivyo.
Na mwenendo wa ligi unauonaje kwenu ninyi Azam FC?
Mwenendo ni mzuri kwa sababu tunapata matokeo, tunafanya vizuri. Unajua? Kwa hiyo hatuwezi kusema mwenendo ni mbaya wakati tunapata result ambayo ni nzuri. Kwa hiyo utakuwa na kufuru tena. Sisi tunafanya vizuri na tunaendelea kufanya vizuri na watu wategemee tutafanya vizuri zaidi.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukakaa ukajivunia mpaka sasa ukasema bwana, mimi kucheza kwangu mpira najivunia nimekipata hiki?
Nimepata familia nzuri na maisha yangu tu ninayoishi tofauti na nilikuwa nikiishi zamani.
Familia kwa maana ipi?
Familia yangu, wazazi wangu wako vizuri, mke na watoto wazuri.
Mashallah.
Asante.
Ndio kitu ambacho unajivunia sana. Sawa. Na ndoto zako kama mchezaji unatamani siku moja kuja kufika angalau wapi?
Mimi kama mchezaji natamani yani kuwa top player, nifikie level ambayo yani level kubwa. Na mimi level kubwa lazima ucheze pro, si unajua? Nilikuwa natamani siku hata nakuja kumaliza mpira ni niko kwenye level ambayo ni level nzuri ambayo nimecheza mashindano labda makubwa, nimechukua labda vikombe. Yani hivyo ndio vitu ambavyo natamani.
Kikosi chako bora cha muda wote ni kipi?
Kwa sasa au kwa muda wote yani,
Muda wote yani. Kama unasema hiki ndio kikosi changu bora.
nitaje mchezaji mmoja mmoja. Namba 1 Aishi. Namba 2 Michael Aidani. Namba 3 Shabalala, 5 Bacca, 4 Kevi Yondani, namba 6 Aucho, namba 7 Max, namba 8 Faisal Salum Feitoto,
Wanao sana. Yaani mpaka una enjoy kumtaja.
namba 9 mimi, namba 10 Clatous Chota Chama, namba 11 kwa mchezaji bwana, mimi jina lake linanitoka sana yani.
Kwa wapi?
Wa Simba anavaa jezi namba 7, yuko kama Mzamiru hivi. Anaitwa nani? Mfupi hivi yani, kama Mzamiru ana nywele zake yani, anaitwa nani jamani?
Joshua Mutale.
Mutale. Anajua sana mpira yule jamaa.
Joshua Mutale
Yule nampa 11. Jua sana mpira jamaa.
ana vitu gani ambavyo vinakuvutia? Maana umesema kwamba hapa unamsahau.
Katimia jamaa mchezaji. Sema nahisi kuna watu hawamuelewi. Ila yule jamaa katimia. Yaani katimia. Sio mchezo, anapiga pasi, anakimbia kwenye, anataka yani nyuma ya madefender, unajua? Ana speed, yani ni mchezaji mshikaji. Anajua mpira. Yaani ukweli kabisa mshikaji anajua mpira. Hicho kikosi changu.
Sawa, mimi nikushukuru.
Asante.